Inawezekana katika historia ya nchi hii hakuna kipindi mageuzi ya elimu yamekuwa shirikishi, ya uwazi na ya muda mrefu kama kipindi hiki. Sijui, sidhani kama kuna kipindi kama hicho, na mambo yote mengi tumekuwa tukiyafanya kwa uwazi. Kwa mfano, mwezi wa 5 nadhani mwishoni tulifanya kongamano la siku 3 na tuliamua litangazwe live. Lilikuwa na maaskofu, mashehe, mapadri, wanazuoni wa dini ya Kiislamu, ya Kikristo na hata ndani ya dini wenye itikadi za aina mbalimbali walishiriki kwa pamoja. Hilo ni muhimu sana lieleweke. Kwa hiyo serikali ingekuwa inafanya kitu chochote ambacho kinaweza kawa na madhara kwa imani yoyote, tungekisikia mapema sana, kwa sababu haya mambo yalifanyika kwa uwazi tangu mwanzoni. Na sasa hivi hata hiyo mitaala na muhtasari ipo kwenye tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa mtu ambaye ana mashaka anaweza kaenda kaangalia kule. Mitaala inahusiana na dini inaandikwa na wataalamu wa dini wanaoletwa na taasisi za dini hizo. Yaani maudhui na jinsi yanavyowekwa yameandaliwa chini ya usimamizi wa Taasisi ya Elimu Tanzania, lakini kazi ile imefanywa na wanataaluma, wanazuoni na viongozi wa dini walioletwa na taasisi hizo. Ndio ukweli wenyewe. Hakujawa wala hata hiyo dhana ya dini mseto ndio nimeisikia juzi, hakujawa hata siku moja, sikuwahi kusikia katika makongamano yetu discussion ya kuwa na dini mseto namba moja. Wala hapajawahi kuwa mahali popote na swala la kusema unafundisha dini bila imani, kwa sababu mafunzo ya dini tunayofundisha katika level hiyo huwezi kuiondoa kwenye imani. Kuna masomo ukienda chuo kikuu unaweza kusoma somo linaloitwa Comparative Religious Studies. Hilo linaweza likaangalia dini mbalimbali. Hilo ni vyuo vikuu na ni masomo yanafundishwa kwenye sociology, wakati mwingine ni tofauti. Haya yanayofundishwa huku yanafundishwa kwa msingi wa dini zenyewe, wenzetu Waislamu na taasisi zao nyingi, na ile listi yao kubwa sana ambao wameshiriki, labda sijaichukua hapa tu, sikutarajia hili swali, ningewasomea, lakini nitakupa mfano tu. Kutoka Zanzibar wamekuja, kutoka taasisi zinazofundisha na taasisi zinazotambulika ndio zimeleta wataalamu wa kuandika. Kwa hiyo naomba tu niwatoe wasiwasi. Na wale waliosema vile, wale mashehe nilikutana nao tukawaeleza, tukaelewana. Nimeona wameshaongea na vyombo vya habari na nawashukuru. Niliwaeleza kabisa. Na baadhi ya anyway, niliwaeleza. Kwa hiyo tulielewana vizuri. Kuna jambo moja ambalo hilo tumeamua kurudisha kwenye mamlaka. Kuwa na mtaala na muhtasari na maudhui yake halina shaka. Hata tulivyozungumza wala sikuona chochote tofauti yake yote, sikuona ugomvi wa aina yote, sikuona ubishi, lilo halina shaka. Shaka moja iliyokuja tu ni kwamba kwani sasa nani atamiliki huu mtaala au muhtasari? Hii muhtasari pamoja kwamba kweli inatoka TET, lakini maudhui yake na kila kitu inatokana na dini yenyewe. Kama ni mambo ya Kikristo, taasisi za dini ya Kikristo zimekuwa zimeshirikia, Kiislamu hivyo. Sasa nani atamiliki hizo? Kwa sababu kumekuwa na pendekezo pengine kuwe na aina fulani ya umiliki wa taasisi ya kidini. Sisi tumesema tuko tayari tu, kwa sababu yale maudhui yametengenezwa na kwa msingi wa hizo taasisi, na sisi tumekubaliana mamlaka ambayo tumezipeleka, alafu tutapewa mwongozo wa umiliki. Lakini katika mazungumzo sikuona issue ya maudhui, yani content, kama ilikuwa ni swala la ubishi. Na nawashukuru wale mashehe, nimesikia juzi wameongea, wamesema kweli tumekubaliana na swala la umiliki, yani ile kusema kwamba sau mtaala ni wa nani, ni swala ambalo wala sisi hatuwezi hatuna sababu ya kubishania, kwa sababu tumekubaliana mamlaka ipi itaenda kuangalia na itatoa ushauri, na sisi tumekubali, tutapata majibu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna wasiwasi. Na watu wasiwasi, watu wa dini zote, imani zote. Serikali hai impose chochote. Na hatuwezi, na tungefanya hivyo kelele zingepigwa mapema sana, kwa sababu makongamano tulikuwa tunafanya, wengine mlikuwa mnakuja, sio? Si mlikuwa mnakuja? Tuchukue mfano kongamano hili tulofanya hapa Dodoma la siku 3. Lilikuwa linatangazwa live na vyombo vyote. Walikuwepo viongozi wa dini, naweza nikawataja kwa majina pande zote mbili. Tulijadili sera, tulijadili mitaala. Sasa kungekuwa na kitu cha taharuki wala tusingeachiwa. Tusingetobwa. Na hilo kongamano tulisema ndio la mwisho kubwa, lakini tulikuwa tunafanya series of meetings. Na ukiangalia hasa kwenye mitaala walizunguka, walienda Zanzibar, walienda sehemu mbalimbali, na sisi tumeshauriana na wenzetu wa upande wa Zanzibar na upande wa bara tukaenda vile. Lakini ni swala la kuelewana. Ndio maana nasema kwamba nawashukuru sana wale mashehe walichokuwa wanasema wanataka kukutana sisi tuwaeleze, Na tuliongea nao vizuri, na natoa wito mtu yote mwenye wasiwasi, milango ya serikali iko wazi. Sisi ni watumishi, tumewekwa hapa kwa ajili ya kutumikia umma. Mtu yote mwenye wasiwasi, na niliwapa mfano na niwaambieni ukweli, yuko bwana mmoja rafiki yangu, nitamtaja kwa jina moja tu, anaitwa Shirazi. Alikuja na kijana mmoja anaitwa Suleiman Ramadhani. Alikuja hapa, amekuja Dodoma, akaniambia bwana, tumeangalia mnavyofundisha coding, mapendekezo, akawa na mambo mengi anajaribu kunieleza. Sasa mimi si mtaalamu wa haya mambo, nikamsikiliza sana, tumekaa hapa hapa. Wakati huo timu ya mitaala yuko Morogoro. Nikamsikiliza, akasema jamani, mimi naona haya mawazo yako na ulivyoniambia, ulivyosoma na kazi unayofanya. Nikapigia simu wale wa mitaala nikasema jamani, hebu chukueni huyu kae naye mumsikilize. Tena serikali mlipie gharama za kukaa pale Dodoma. Wakamsikiliza kuangalia nini amekuja kukileta, wakaingiza kule. Kwa sisi kwa kweli kazi yetu ni kusikiliza wataalamu wanasemaje, wananchi wanasemaje, wanafunzi wanasemaje, walimu wanasemaje, kila mmoja anasemaje. Kwa hiyo kama kuna mtu yote mwingine ana shauku, angependa ufafanuzi, kukutana na mtu yote katika wizara, hata mimi mwenyewe tuko wazi na tayari muda wote kukutana nao.